Miezi kadhaa nyuma Harmonize alitangaza mahusiano na rafiki yake mmoja hivi anaitwa YOLO the Queen. Watu wengi walihisi ndiye anaweza kawa ni mrithi wa Kajala na mambo kadha wa kadha. Picha zilienea, ye mwenyewe alimposti mara kadhaa Mama Konde Boy, jambo ambalo watu wengi waliverify kwamba tayari kuna chochote kinachoendelea. Na pia ametembelea maeneo ya Salasala Konde Gang, maeneo ya Konde Village nyumbani kwa Harmonize, mara kibao wamekuwa naye wakishare moments tofauti tofauti, jambo ambalo lilionyesha na kudhihirisha dhahiri kabisa kwamba hawa watu wana urafiki huo wa karibu. Sasa juzi kati hapa aliweka nafasi ya yeye kuulizwa maswali kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya shabiki zake alimuuliza swali moja kwamba "Is Harmonize your boyfriend or husband?" Akajibu akasema "A friend", na akasema "When are you planning on coming to Dar es Salaam, Tanzania?" Akasema "I am in Tanzania." Sasa hapa akaja kujibu wazi kabisa kitu ambacho Harmonize amekuwa akikizungumza mara kadhaa kwamba hana muda na mahusiano kwa sasa, focus yake kubwa ipo kwenye muziki na anahitaji kudeliver kitu kikubwa na kizuri zaidi kwa mashabiki zake, na ndio hiki ambacho tumekiona kwa Yolo. Anasema Harmonize kwa saizi ni rafiki yake, ni just a best friend na si mume wala yeye si mke wa Harmonize. Na anamuuliza ni lini anaweza akaja Tanzania, akasema yuko Tanzania, yuko Dar es Salaam. So ni wazi kabisa kwamba yuko ndani ya nchi na wanaonana na Harmonize, lakini hakuna penzi tena kati yao. Kila alichokisema Harmonize kwamba hayuko tayari kuingia kwenye mahusiano recently, nadhani ndo hiki kinachodhihirishwa ama thibitishwa wazi kabisa kupitia Yolo. Issue ni je, walishawahi kuwa kwenye mahusiano au ilikuwa ni njia ya kibiashara ya kukuza akaunti ya Yolo na kutafuta kukubalika nchini Tanzania? Acha comment hapo na sitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.